Kwenye nyumba mara ghafla mambo yanaanza kubadilika. Mambo yako ya kazini yalikuwa vizuri, mara yanaanza kuwa vibaya. Wewe na mwenza wako mlikuwa mnapatana tu, mambo yako vizuri, mara ghafla mnaanza kugombana. Kwenye familia hakuna amani. Watoto wanakuwa watoto wa ajabu wasiosikiliza wazazi wala wasiokuwa na heshima. Yaani ili mradi tu kwenye nyumba yako kunakuwa na vurugu, kunakuwa na kutokuelewana, kunakuwa na matatizo tu yanakuwa yanakusonga kwenye familia yako. Basi nakwenda kukuelekeza njia hii nzuri kabisa kwa ajili ya kusafisha nyumba yako, kuondoa nguvu hasi ambazo zinakuwa kwenye nyumba yako na kukaribisha nguvu nzuri kwenye nyumba yako. Hello, habari. Karibuni tena katika chaneli yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu la leo la namna gani unaweza kutumia mshumaa mweupe kwa ajili ya kusafisha nishati mbaya au tunasema negative energy na kuleta amani, kuleta nguvu, kuleta usafi wa kiroho katika nyumba yako. Na haya ndio maelezo ambayo utayafuata kwenye kwenda kufanya hili zoezi ninalokuambia hapa kwa kutumia mshumaa wako mweupe. Na hivi ndio vifaa ambavyo utatakiwa kuvitumia. Kwanza kabisa utahitajika kuwa na mshumaa wenye rangi nyeupe. Mshumaa mmoja tu wenye rangi nyeupe. Pia utahitajika kuwa na chombo ambacho utausimamishia ule mshumaa wako. Kiwe ni kisahani au ni sehemu maalum kabisa unaiandaa kwa ajili ya kusimamisha ule mshumaa wako. Pia utahitajika kuwa na mafuta. Na mafuta haya yanaweza kuwa mafuta ya nazi, yanaweza kuwa mafuta ya zaituni, yanaweza kuwa mafuta ya lavenda, yote tu ni sawa. Ila utahitajika kuwa na mafuta ya maji. Na baada ya kuwa na mahitaji yako hayo, hizi ndio hatua zitakazofuata za kufanya. Kwanza kabisa utatakiwa uandae eneo ambalo litakuwa limetulia ambako utafanya hili zoezi. Inabidi eneo liwe limetulia, kusiwe kuna makelele, kusiwe na watu ambao watakubugudhi wakati wewe unaenda kufanya hili zoezi lako. Hakikisha unafunga mlango vizuri na madirisha ili nguvu mbaya isiingie tena wakati wewe unafanya hili zoezi. Yaani hakikisha umefunga mlango wako na dirisha. Kisha utaweka vile vifaa vyako mbele yako. Yaani utakaa sasa lile eneo ambalo umeshaandaa mshumaa wako na chombo chako cha kuwekea. Ukiwa umetulia kabisa uko mwenyewe pametulia, utaanza kufanya hili zoezi. Kwa hiyo ndio maana wanapendekeza sana kufanya usiku, ndio muda mzuri kukiwa kumetulia, hakuna makelele, ulimwengu umetulia, ni pako kimya, ni muda mzuri sana wa kufanya hili zoezi kwa ajili ya kuondoa nguvu hasi kwenye nyumba, kuondoa vitu vibaya vyote ambavyo viko kwenye nyumba, watu wamevileta, wameviweka, watu wamewatumia ili msipatane kwenye familia yako iwe isiwe na amani, riziki zisiingie na vitu vingine. Basi unatumia njia hii ya mshumaa mweupe kuweza kuondoa nguvu zote hizo ambazo zipo kwenye hiyo nyumba. Hatua ya pili baada ya kuandaa eneo lako la kufanyia hili zoezi, hatua ya pili ni kujipanga kimawazo. Yaani inabidi uanze kuvuta hisia kwamba ninafanya hichi kitu, ninatumia huu mshumaa kwa ajili ya kusafisha nishati zote mbaya, kwa ajili ya kuondoa vitu vyote vibaya na kuleta nguvu nzuri, amani, mwanga, furaha kwenye familia yangu. Kwa hiyo hatua ndio inayofuata ndio kujipanga kiakili na kimwili kwa ajili ya kufanya hili zoezi. Kisha baada ya hapo utauwasha ule mshumaa wako kwa kutumia kiberiti au kitu chochote ambacho unaweza kuwashia ule mshumaa wako. Kisha utauacha ule mshumaa wako uwake kiasi tu. Kisha baada ya hapo utatakiwa kuchukua ule mshumaa ukiwa unawaka na utatakiwa kutembea kwenye kila kona ya nyumba au kila kona ya chumba au kwenye hicho chumba chako unachokaa. Utatembea kila kona huku ukiwa unanuia, tunasema kunuia. Unanuia sasa nia yako kwamba ninanuia kuondoa nguvu mbaya, kuondoa vitu vibaya. Unanuia vitu vyote vile ambavyo wewe unavitaka huku ukiwa unazunguka na ule mshumaa ukiwa umeushika mkononi. Utanuia mambo yako yote kuhusiana na kuondoa nguvu mbaya, kuondoa vitu vibaya, riziki ziingie kwenye nyumba yako, watoto wako watoe sikivu wenye akili, wewe na mume wako mpatane, mambo yenu yawe vizuri na vitu vyote. Kisha baada ya hapo, wakati sasa ule mshumaa unawaka, ukishamaliza kuzunguka utaurudisha sana kuweka pale ulipokuwa umeweka mwanzo. Utauacha uendelee kuwaka. Na wakati ule mshumaa ule unawaka, wewe bado unaendelea tu kunuia, hata kama ni kimoyomoyo, kwamba ninaondoa nishati zote mbaya na kukaribisha nguvu nzuri katika nyumba yangu. Ninaomba baraka na amani na afya na furaha vijae katika nyumba yangu. Utaendelea kunuia kule mshumaa unakuwa unawaka.
Basi utakapomaliza mshumaa, manuizi yako yote umeshanuia, umehakikisha kabisa umeridhika, umemaliza, basi utaweza kuuzima ule mshumaa wako. Ila hakikisha sasa usiuzime ule mshumaa kwa kuupuliza na mdomo, yani ile kupuliza hapana. Unaweza ukaupuliza hata na mkono, ila usiupulize kwa mdomo. Kupuliza kwa mdomo inakuwa kama vile umeondoa nia yako ya kile ulichokiomba pale. Kwa hiyo inashauriwa kwenye mshumaa uzime kwa kutumia mkono wako, yani kama unaupuliza hivi na mkono wako ule mshumaa uweze kuzimika, usiuzime kwa mdomo. Na hapo utakuwa umemaliza zoezi lako. Hakikisha umeuzima mshumaa wako vizuri, usije kuacha mshumaa ukiwa unawaka ukalala ukaja kukuta ajali imetokea. Kwa hiyo nasisitiza uzime mshumaa wako kabla ya kulala. Ukiwa umemaliza kunuia mambo yako yote, umemaliza zoezi lako, basi hakikisha una zima mshumaa wako. Basi kwa kufuata hatua hizi utakuwa umeweza kutumia mshumaa mweupe kwa ajili ya kusafisha nishati mbaya, kuondoa negative energy, kukaribisha nguvu nzuri kwenye nyumba yako. Na zoezi hili ni vyema kulifanya mara kwa mara. Unaweza kurudia mara kwa mara mchakato huu kama ukiona nyumba yako imeanza kuwa tena, mambo yameanza kuwa tena kama mwanzo. Kwa unaweza kurudia mara kwa mara ili zoezi halina kwamba lazima ufanye mara moja au mara mbili. Unaweza kurudia mara nyingi kadri uwezavyo mpaka pale utakapoona mambo yamekuwa mazuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kile tutakapokuwa tunaposti somo jipya.